Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe namna ya kuweza kubadili ndoto yako kuwa ni kweli, namna ya kuweza kubadili kile ulichokiota kianze kufanya kazi kwenye maisha yako. Mungu anapokuonesha ndoto, anaweza kuonesha kwa makusudi haya makuu matatu. Cha kwanza, anaweza kuonesha ndoto ili akubariki. Lakini pia anaweza kuonesha ndoto ili akuoneshe mpango wa adui juu ya maisha yako. Lakini tatu, anaweza kuonesha ndoto ili akuoneshe kusudi la kuumbwa kwako duniani. Ndoto zile zinazohusu baraka za Mungu, mfano wa ndoto zile, unaona unaokota matunda, unaona unapata pesa au unaokota pesa, unaweza uone unakula mchicha au unaona unakula matunda au unaona unakula asali au unaona kuna kitu unapata cha thamani, labda unapata cheki, labda unapata promotion, labda unapata pesa fulani au unapata kitu fulani, labda unapata mayai au unaokota mayai au mvua inakunyeshea au unashangaa unapata samaki au unakula samaki. Hizo zote ni ndoto za baraka ambazo Mungu anakuwa ameandaa kwa ajili yako. Lakini zipo ndoto ambazo ni za kuonesha adui anayepanga kukuharibu na namna ya kumshinda. Sasa ndoto zile za adui pia zinaweza zigawanyike katika sehemu mbili, ambazo zinaonesha kwamba umemshinda adui au nyingine zinaweza zionyeshe kwamba adui amekushinda. Nikiwa na maana gani? Ukiona adui amekuangamiza, adui amekutesa, adui amekufanyia kitu kibaya ndotoni na kimetokea ndotoni, jua moja kwa moja Mungu amekuonesha kwamba adui anayekufuatilia maisha yako amefanikiwa kufanya jambo. Ina maana nguvu yako ya kiroho ni ndogo. Lakini pia ndotoni hapo hapo unaweza uone adui anakuja lakini unamshinda, labda ni vita imetokea, labda ni mpira ulikuwa unacheza au mlikuwa kwenye mashindano, mara unaona wewe unashinda. Ina maana ni adui umeweza kumwangusha. Lakini aina ya tatu ya ndoto ni zile zinazoonyesha kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Ina maana hapo utaweza kujua Mungu amekuita kufanya nini duniani. Sasa ndoto zinazoonyesha kwamba umekuja kufanya nini duniani, ina maana ndoto zile sana sana zinaonesha lile kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Mfano, unaweza uone ni ndotoni, lakini unashangaa unaombea watu na wanapona, unafufua watu, au unashangaa ni mfanyabiashara mkubwa ndotoni, au unaweza ujikute kwamba ni mwanasiasa mkubwa ndotoni, unaona watu wanakushangilia, au unaweza ushangae ni mtu ambaye upo kwenye mkutano mkubwa unahubiri watu. Kwa hiyo aina za ndoto za vile ni ndoto ambazo Mungu anakuwa anakuonesha kwamba wewe umeitwa na umekuja duniani kufanya nini, kwa sababu kila mwanadamu alikuja kwa kusudi maalum. Hakuna mtu yeyote duniani amekuja kwa bahati mbaya. Lakini ili tuweze kujua kusudi la Mungu juu ya maisha yetu, lazima tutengeneze na Mungu. Watu wengi hatuko karibu na Mungu, hatutafuti uso wake, hatuishi maisha yanayompendeza. Ndio maana siku zote hatuwezi tukajua lile kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Sasa tunapoishi nje ya kusudi la Mungu, kuna possibility kubwa ya kutofanikiwa kirahisi au kuwa na mashaka na wasiwasi na kupata changamoto kwenye maisha. Leo nataka nikuulize wewe, ndoto unazoota ni za aina gani? Ni ndoto zinazoonyesha kwamba umeitwa kufanya nini duniani? Ni ndoto zinazoonyesha ni baraka ya Mungu ipo kwenye maisha yako, au ni ndoto zinazoonyesha vita unaishinda kiroho, au ni ndoto zinazoonyesha unashindwa kiroho? Kumbuka, unapoonekana unashinda kiroho na unapoonekana Mungu anakubariki ndotoni na unapoonekana Mungu anakuonyesha kusudi lako, ina maana njia unayoiendea au hali yako ya kiroho iko vizuri. Lakini unapoona unashindwa, adui anakushinda, anza kumtafuta Mungu, anza kusoma neno zaidi, anza kupambana zaidi, anza kujituma zaidi, anza kuweka jitihada katika kusoma neno, anza kujiweka jitihada katika kumtafuta uso wake, anza kuweka jitihada katika kupata elimu ya kimungu ili iweze kukusaidia. Lazima tufikie hatua tujue Mungu anatupenda na anahitaji kutubariki. Mungu anatupenda na anahitaji tumjue zaidi. Mungu anatupenda na anahitaji tumtumikie ili aweze kuonesha kile kitu cha thamani ambacho amekiweka ndani yetu, ili aweze kuonesha vile vipawa ambavyo ameviweka ndani yetu. Kumbuka kitabu kile cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 15 anakwambia Mungu hunena na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapowajia watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Sasa watu wengi tunapuuza ndoto, watu wengi hatuelewi tafsiri za ndoto, watu wengi Mungu anapotuonesha tunapuuza, tunahisi ni kitu cha kawaida. Lakini watu wengi walioongoza kupuuza ndoto, mambo yao yalipoanza kuharibika ndo wakagundua kwamba Mungu aliwahi kunionyesha kitu fulani. Kwa mfano, ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, tunaona wale mamajusi waliokuja kumwona Yesu wakionywa na Mungu ndotoni wasimrudie Herode, wakaenda kwa njia nyingine. Ina maana Mungu aliweza kuwaonesha kwamba mkimrudia Herode nitawaangamiza. Kwa hiyo wakasikiliza sauti ya Mungu, wakaitii, wakafata kile kilichoonekana ndotoni. Kwa sababu Mungu, ukisoma kile kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6, anakwambia hivi kwamba akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitajifunua kupitia ndoto, lakini pia nitanena naye au nitajifunua kupitia maono na nitasema naye kupitia ndoto. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tujue hakuna ndoto inayokuja kwa bahati mbaya kwenye maisha yako. Kumbuka mwanadamu ana vitu vikuu vitatu: ana roho, ana nafsi, ana mwili. Na ndani ya roho yako ndipo Mungu huongelea, kwa sababu unapolala ukasinzia, roho yako inatoka, inapata ujumbe kwa Mungu. Sasa wanadamu wengi kwa nini tunasahau ndoto? Ni pale ambapo tunajikuta nafsi yetu haipo active. Ina maana pale adui anaweza aibe kitu chochote kinachopatikana rohoni. Sasa kinaweza kiibiweje kama hauna ulinzi wa kiroho? Ina maana haupati muda mwingi wa kusoma neno, haupati muda mwingi wa kuomba, haupati muda mwingi wa kufunga, haupati muda. Kwa hiyo ni adui ni rahisi sana akili yako, hisia zako na maamuzi yako kuweza kushambuliwa na adui na kuiba kile ambacho Mungu amekuonesha kwenye roho yako. Kwa sababu roho yako haiwezi ikatunza kitu, bali roho inapoonekana ina maana kinakuja kutunzwa kwenye nafsi yako, ambao ni kwenye akili, kwenye hisia na kwenye maamuzi. Sasa unapokuta hauko vizuri rohoni, haujazama, hauna nguvu ya rohoni, ina maana kila kinachokuja kwenye nafsi yako shetani anaweza kukiiba. Leo nataka nikwambie, ili ndoto uikumbuke, ili uweze kubeba na kukumbuka kile Mungu anachokuonesha, anza akili yako kuijaza neno, anza nafsi yako kuirisha mafundisho sahihi, anza nafsi yako kutoangalia vitu vya ajabu. Labda unaangalia picha za uchi mitandaoni, labda unaangalia pornography, labda unaangalia, unasoma nyota, labda unafanya uchawi, labda unafanya uzinzi, ni mtu usiyesamehe, ni vitu vya ajabu ajabu unaviweka kwenye maisha yako. Vile vitu vitamfanya adui apate nafasi ya kukaa ndani ya maisha yako, hivyo kila kitakachoingia kwenye nafsi yako kitakuwa rahisi kuibiwa. Nataka leo nikwambie, unaweza kukumbuka ndoto yako, unaweza kutimiza ndoto yako, unaweza kile Mungu anachokuonesha kikatimia, lakini pia kama ni kibaya kinaweza kibatilishwe. Ufanyeje? Maisha yako unahitaji elimu. Unapoota ndoto mbaya, jua ni Mungu anakuonesha mpango wa adui. Hakuna ndoto kutoka kwa shetani, na shetani hana mamlaka ya kuleta ndoto kwenye roho yako. Anayeweza kuingia kwenye roho yako ni Mungu tu wa mbinguni, ila shetani anaweza acheze na nafsi yako, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kujiangamiza. Shetani anataka kukuumiza, anataka kukuharibu, alafu hawezi akakuonesha kile anachotaka kukifanya. Ila shetani akitaka kufanya, Mungu anakuonesha ule mpango wa shetani, ili uombe kwa bidii, ili umwambie Yesu nisaidie, ili umwambie Mungu nisaidie, ili aweze kukuokoa kutoka kwenye hilo janga, ili upate maelezo ya kina zaidi na uweze kuamini kile ninachokufundisha na ninachokuambia hapa. Soma kile kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari ule wa 14 mpaka 30, na kupa uhakika utaweza kugundua ni nini namaanisha, na Yesu aweze kukubariki. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Nataka nikwambie tuna vitabu juu ya ndoto, tuna vitabu juu ya mambo na siri zote za mbinguni ambazo zitakufanya nyota Na mtu mkuu hapa duniani. Utaanza kuota ndoto njema na baraka ya Mungu itaanza kuandama unapotafuta vitabu vyetu. Popote pale tunaweza kutumia vitabu na unaweza uingie kwenye kozi yetu ili tuanze kukufundisha in Jesus name. Amen. Shalom.